Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi. Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi. Lango ndiye wote, wote waingie kwake. Lango, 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 shatapata redesiaba. Lango, lango la mbinguni liwazi, liwazi. Lango ndiye, lango ndiye Yesu Bwana. Bashata ya bade. Wote wai, wote wanaoingia kwake. Lango ndiye, lango ndiye Yesu peke yake, mfalme wa falme. Lango, lango, lango la mbinguni liwazi, liwazi. Oh, lango ndiye, ndiye Yesu Bwana. Wote waingie kwake, wote waingie kwake. Oh, lango ndiye, lango, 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 lango la mbinguni liwazi, la mbinguni liwazi. Pashata ya bade. Oh, lango ndiye, ndiye Yesu, Yesu Bwana. Yeah. Wote wanaoingia mbele zake, wote wanaoingia kwake, hilo lango ni Yesu. Lango, lango, lango. Yeah. Yeah. Mahali ulipo unaweza ukamwadhimisha huyu Yesu sasa, ambaye yeye ni lango ambalo kwa hilo tunapata uzima, ambalo kwa hilo tunakombolewa, ambalo kwa hilo tunaokolewa. Haya, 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 haya. Asante Kristo, ambaye wewe ni lango Bwana, ambaye kupitia hilo tunapata uzima, si wakubwa wala wadogo wala watoto, Baba, wanaokolewa kwa hilo lango, lango la Yesu. Lango ndiye Yesu Bwana, wote
Wote
waingie kwake.
waingie kwake.
Lango ndiye, lango, lango, lango la mbinguni la mbinguni liwazi.
Lango, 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 lango la mbinguni wa
Hey. Wow. Lango, lango
ndiye Yesu Bwana, wote
ndiye Yesu, ndiye Yesu peke yake Bwana. Wote wote wanaoingia kwake.
waingie kwake.
Yeah. Lango ndiye, Yesu peke yake Bwana.
Lango la mbinguni li wazi.
Aya, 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 aya. Hebu tupige makofi ya juu namna hii. Lango ni Yesu peke yake. Lango ni Yesu peke yake. Lango ni Yesu peke yake. Ah, la mbingu li wazi. Lango ni
Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake.
wote waingie. Lango, lango.
Lango, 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 lango la mbinguni li wazi.
Uwepo wa Mungu upo mahali hapa. Asante Yesu. Asante Yesu. Oh. Oh, lango ndiye Yesu Bwana,
Lango ndiye Yesu Bwana, wote
wote waingie, wote waingie kwake.
waingie kwake.
Lango ndiye
Lango, lango, lango,
lango, lango, lango la mbingu li
lango la mbinguni li
Liadhimishe jina la Bwana kwa maneno ya kinywa chako.
wazi. Haleluya, haleluya.
Liadhimishe jina la Bwana.
Exalt the name of the Lord, everyone.
Mwadhimishe Mungu jioni ya leo kwa maneno ya kinywa chako.
Exalt God this evening with the words of your mouth.
Yesu.
Mwambie Bwana, nimekuja kukuabudu, nimekuja kukutana na wewe jioni ya leo.
Tell God, I've come to worship. I've come to be encountered with you this evening.
Ni wakati wangu wa kukutana na wewe Bwana, mwamba wa wokovu wangu, nuru yangu.
It's my time to be encountered with you. You are my rock of my salvation.
Mwinulie Bwana kwa sauti yako kila mmoja.
Lift your voice to the Lord.
Mwambie Bwana, nimekuja kukuabudu.
Tell God, I've come to worship.
Wewe ndiwe lango la pekee.
You are the guest of the unique gate.
Nimekuja kukutana na wewe jioni ya leo.
I've come to be encountered with you this evening.
Nimekuja kukutana na nguvu zako jioni ya leo.
I've come to encounter with your power this evening.
Nimekuja kukutana na neema yako jioni ya leo.
I've come to be encountered with your grace this evening.
Kwa kuwa ninatambua peke yako ni Mungu katika maisha yangu.
Because I know you are the only God who is in my life.
Umekuwa mwaminifu wiki nzima katika maisha yangu.
You have been faithful throughout the week in my life.
Umekuwa Mungu katika maisha yangu.
You have been God in my life.
Umenilinda mimi na watu wa nyumbani kwangu.
You have protected me with my entire family.
Umetutenga na mabaya na uharibifu.
You have prevented us from destruction.
Niseme nini sasa?
What can I say now?
Wewe Mungu uko upande wangu.
If God, you're on my side, you are God who is on my side.
Wewe ni Mungu uliye upande wangu. Na ndio maana hakuna adui aliyeniangamiza.
And that's why there is no enemy who made me to perish.
Na ndio maana hakuna silaha iliyoharibu maisha yangu.
There is no any weapon which destroyed my life.
Kwa sababu hii ninakuamini tena.
With this reason, I believe you this evening.
Na ninakuinulia mikono jioni ya leo.
I lift up my hands this evening.
Ninakuinulia mikono kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya kazi ya mikono yangu.
I lift up my hands for my life, for my family, for my work.
Roho Mtakatifu amenifundisha kupitia neno lako ya kuwa Musa alipoinua mikono, jeshi la Bwana lilishinda.
The Holy Spirit taught me through your word that when Moses lifted his hands, the army of the Lord conquered.
Nami kwa kutambua hili ya kwamba wewe ni Mungu ambaye katika wewe kuna utoshelevu, nimekuja kukuinulia mikono tena bila kujali hali inayoendelea kwenye maisha yangu.
And for me to know this, that you are God, in you there is fulfillment. I have come to lift up my hands to you without caring anything in my life.
Mimi nimekuja kukuamini.
I have come to worship.
Mimi nimekuja kukutegemea.
I have come to depend on you.
Mimi nimekuja kukuabudu.
I have come to worship you.
Ninakuabudu kwa kuwa wewe ni Mungu uliye mkuu zaidi ya matatizo yangu, uliye bora zaidi ya wanadamu, uliye na nguvu zaidi ya shetani.
I worship because you are God, who is mighty more than my problems, who is strong than the human being.
Ninakuinulia mikono yangu juu.
I lift up my hands.
Ninakuinulia mikono yangu juu.
I lift up my hands to worship.
Ninakutazama kama mwokozi wangu.
I look you as my Savior.
Ninakutazama kama mkombozi wangu.
I look at my Redeemer.
Ninakutazama kama msaada wangu.
I look you as my helper.
Maji yaliyo hai ni wewe.
Living water is you.
Nimekuja kukuabudu.
I've come to worship you.
Kwa maneno ya kila mmoja mwadhimishe Bwana.
With the words of your hands, just exalt the name of the Lord.
Usijaribu kukaa, wewe muite Bwana jioni ya leo.
Just call the name of the Lord this evening.
Muite kwa ajili ya maisha yako.
Just call for your life.
Muite kwa ajili ya ndoa yako.
Call him for your marriage.
Muite kwa ajili ya uzao wako.
Call him for your generation.
Muite kwa ajili ya maono yako.
Just call him for your vision.
Mwambie Bwana, nimekukimbilia tena.
Tell God, I've come before you.
Nimekuja kukutana na wewe.
I've come to be encountered with you.
Wewe Mungu nisaidiaye.
You are more than.
Wewe Mungu niteteaye.
You are the one who defends me.
Nimekuja kukuabudu jioni ya leo.
I've come to worship you this evening.
Imani yangu naiweka kwako, imani yangu naiweka kwako Bwana.
My faith I put on you. I put my faith in you.
Ninakuamini tena.
I trust you again.
Mwadhimishe Bwana kwa maneno ya kinywa chako, bila kujali uko mbali kiwango gani, uko nje ya mipaka ya Tanzania, uko nje ya mipaka ya Afrika, bila kujali hatari zinazoendelea mahali ulipo, wewe mtazame Bwana jioni ya leo.
Just exalt the Lord with your word of your mouth, without caring anything around you. If you're outside Tanzania, if you're outside Africa, without caring what is going on wherever you are, just look upon the Lord this evening.
Wewe mtazame Bwana jioni ya leo.
Just look upon the Lord this evening.
Mwinulie Bwana sauti yako, mwinulie Bwana sauti yako.
Just lift your voice to the Lord. Just lift your voice to the Lord.
Mwambie Bwana, ninakuhitaji, ninauhitaji uweza wako, ninahitaji nguvu zako.
Tell God, I need you. I need your ability. I need your power.
Ndio maana nimekuja jioni ya leo, ndio maana nimekuja jioni ya leo kwako uliye maji yaliye hai.
That's why I have come this evening. That's why I have come this evening. You are the one who is the living water.
Bwana, ninakuamini kwa ajili ya utasa.
I trust you, Lord.
Bwana, ninakuamini kwa ajili ya kansa.
I trust you because of
Bwana, ninakuamini kwa ajili ya HIV.
bypass.
Watoto wako mahali hapo unawatembelea, wengine wamebeba mizigo mizito, wengine wamekuja na dhiki zao, wengine wamekuja na taabu zao.
Your children are here, God, you are going through them. They have carried heavy burdens. They have come with their troubles. They have come with your problems.
Umesema tukutwishe fadhaa zetu, ndio maana tumekuja Mfalme.
That's why we have come to you.
Wengine hawana tumaini zaidi yako, wengine hawana msaada zaidi yako, wengine ni wagonjwa, hawana wa kuwagharimia mahitaji yao, wamekuja ukutazama Bwana.
Others, they have lost their hope. Others, they have no hope, help. Others are children, they have no one to look upon them. They have come to look upon you, Lord.
Na haya ni maombi yangu jioni ya leo, na
And this is my prayer this evening.
Oh, unasikia?
mkono wako ulio hodari uwe juu yetu.
Let your mighty hand be upon them.
Kasema anataka headphone.
Ulikumbuke agano lako Bwana,
Remember your covenants, Lord.
Yeah, anataka headphone.
ikumbuke kazi ya msalaba, kumbuka kazi uliyoanzisha Kalvari, ondoleo la dhambi, ondoleo la mateso, ondoleo la nguvu za giza.
Remember your covenants, Lord. Remember the work of the cross. The removal of suffering.
Ile kazi uliyoifanya Kalvari iwe halisi kwenye maisha yetu.
The work you have done at Calvary.
Tunakuita Bwana, tunakuita Bwana, zitazame ndoa zetu.
We are calling you, Lord. We call you Lord. Look at our marriages.
Hatuna wa kutushauri, tumeshauriwa na washauri wengi, hatuna msaada tena.
There is no one to counsel us. We have been counseled by many counselors, but there is no help again.
Tazama kazini kwetu, tumeinuliwa maadui wengi, tumeinuliwa upinzani,
Just look at the working places. We have many enemies. We have many oppositions.
hakuna anayeweza kutusaidia.
There is no one who can help us.
Tunakuamini hata wewe ndiwe unayeweza kutuokoa.
We trust you, Lord. You are the one who can deliver us.
Tumekuja kukuabudu Bwana, tumekuja kukuabudu Bwana.
We have come to worship you, Lord. We have come to worship you, Lord.
Wewe mtengenezaji wetu, sisi ni kazi ya mikono yako.
You are the one who can make us. We are the work of your hands.
Hakuna lolote maishani mwetu usiloweza kuliponya, hakuna baya lolote usiloweza kuliondoa.
There is nothing in our lives which you can never heal. But there is nothing which is bad, which you can never remove.
Tunakutazama jioni ya leo.
We are looking upon you this evening.
Kwa dakika moja, mwinulie Bwana sauti yako, mwinulie Bwana sauti yako, mwinulie Bwana sauti yako.
Just to raise your voice to the Lord. Raise your voice to the Lord. Raise your voice to the Lord.
Unapenda kumwabudu Mungu, uwe tayari umemweleza shida yako, uwe tayari umemweleza taabu yako.
When you are going to worship God, just be ready to just explain your problems to him.
Mwambie Bwana, nimekuja kama nilivyo.
Tell God, I've come the way I am.
Umesema kama Musa alimweka nyoka wa shaba juu ya mti na kila aliyemtazama akapona, ndivyo utaenda kuangikwa juu ya msalaba ili kila anayekutazama aponywe.
You have said, as then Moses put the bronze snake, and whosoever looked upon him, so that whosoever looked upon you, we have come again.
Ndivyo tumekuja tena, tumekuja kukutazama.
We have come to look upon you.
Mweleze Bwana kile unachotamani atende kwako.
Just speak to God. Speak to God.
Anamwambia yule kipofu, wataka nikutende nini?
He's telling to that blind man, what do you want me to do for you?
Anaongea na yule aliyelala miaka 12, unataka nini?
He's talking to the person who was sleeping. What do you want?
Unaweza mwambia Bwana, moyo wako uwe wazi mbele za Bwana, usitulie, usinyamaze.
You can tell God. Let your heart be open before the Lord. Don't be quiet.
Mungu ndiye anayeweza kukusaidia.
God is the one who can help you.
Haijalishi umekata tamaa, umekatia tamaa hiyo biashara, umekatia tamaa hiyo ndoa, umekatia tamaa huo mradi, umekatia tamaa hao watoto.
It doesn't matter you have discouraged. You have discouraged in your business. You have given up in your marriage. You have given up in your investment. You have given up in your children.
Yuko wa kumweleza jioni ya leo, Jehova ni jina lake, Jehova ni jina lake, Jehova Nisi, Shama, Nikadeshi, Tikeshan, Elohim, Adonai, Ebeneza.
There is someone who you can talk to this evening. Jehovah is his name. Jehovah Nisi, Shammah, Hikadesh, Hikashe, Elohim, Adonai, Ebenezer.
Kila jina la uweza ni la Mungu wetu.
That is his name. That is our God.
Kila jina lenye nguvu ni la Mungu wetu.
That is the mighty name.
Kila jina lililo juu ni la Mungu wetu.
That is the name which is above.
Mwite Bwana jioni ya leo.
Just call the Lord this evening.
Sheketere mahando. Rimo yanda rama seketere mahando. Father, we pray. I pray. Rama sheketere mando. Wale ambao hawana vizazi tena wanakutazama wewe.
Those who doesn't have wombs, they are looking upon you.
Wale ambao hawana tumaini tena wameambiwa na daktari haya hayaponi, wameambiwa na madaktari haya hayana msaada, wamekukimbilia wewe.
Those who have no hope again. They have been told by a doctor that you may never be healed. They have been told by doctors you can't be helped. They have come to you.
Mweleze Bwana kile ulichokibeba, kile kilichokuwa kizito kwenye moyo wako, mwambie tu sasa ni zamu yako wakati huu.
Just talk to the Lord. What you have come, what is heavy in your heart, just tell him now. It's your turn now.
Usiende kumwabudu Mungu kabla hujamweleza shida yako.
Don't just go to worship God before you tell him your problem.
Mweleze shida yako, yeye ni mwaminifu, anatenda.
Just tell him your problem. He is very faithful and he's doing.
Ukisikia kuongea lugha ya Mungu, wewe omba tu.
If you just want to speak in tongues, just speak.
Ramakaya mama. Hebu nena kwa lugha tu. Shirimakaya mata. Rakaya mama se. Ikoria masakata. Yandarabakoyama. Ikarabosa. Ninaona nguvu za Mungu mahali hapa. Ninaona nguvu za Mungu mahali hapa. Kila wakati tukimwabudu Mungu, tumekuwa tukiona watu wanapona. Tumepata shuhuda kila wakati tukimwabudu Mungu. Ereba yamaka. Rika ya mama mamaka. Reke ya basekere. Rika ya mama mama. Sherere baka ya baba. Rimaka. Sita abudu Mungu mwi rabaka ya baka. Sita rika ya mama maka. Nitakuabudu wewe tu Yesu. I will worship you only Jesus. Nitakuabudu wewe tu. Sitaabudu ila wewe tu. Ila wewe. Ay, ay, sitaabudu. Aramamama kerebaka. Ila wewe. Sitaabudu. Yesu, Yesu. Ila wewe. Karababa shaka. Sitaabudu Mungu mwingine ila wewe, ila wewe. Jehova, Jehova, ni wewe, ila wewe. Jehova, Jehova, nitakuabudu wewe, nitakuabudu wewe. Jehova, Jehova. Rababa sekereba. Rikaya mama manda rabosa. Unaweza tukamwambia kwa maneno kinywa chako, mwambie Yesu, nitakuabudu wewe tu, nitakuabudu wewe tu, nitakuabudu wewe tu, nitakuabudu wewe tu. Nitakuabudu wewe tu.
Rabakaya mama nereba. Rikaya maserebo. Lakaya bakaya. Yesu nitakuabudu. Iwe jua, iwe mvua, iwe jua, iwe mvua. Nitakuabudu wewe tu. Nitakuabudu wewe tu. Rabaka. Hii ni ahadi unaweza ukampa Mungu. Hii ni ahadi yako kwa Mungu. Shakaya mama nereba. Shana rabakaya ma. Rikama ya manderebasa.
F sharp.
Ninaona wingu la Mungu limetanda. Ninaona mbingu ziko wazi. Ninaona mbingu ziko wazi. Mwambie tu Bwana, kwenye wingu hili usinipite. Kwenye wingu hili na mimi usinipite. Kwenye wingu hili usinipite. Kwenye wingu hili usinipite.
Safi.
Mwambie Yesu usinipite. Nakutamani wewe na nguvu zako. Oh.
6 mlangoni.
Rabaka. Shererebaka. Oh. Oh, Rabaka ya mase. Bwana nasubiri. Ninakusubiri wewe tu Yesu. Hey. Rama makayama. Ribaka. Wingu lako
Wingu lako limeshatanda langoni mwa hema
ninachosubiri
nachosubiri wewe useme, uongee na moyo
uongee. Hey. Wingu lako
wangu, lako limeshatanda
mlangoni, ninachosubiri uongee. Sasa sema, sema, ongea nami. Sema Yesu, rama yako ya mase. Sema nami, ongea Yesu, ongea nami Yesu. Sema Yesu, ongea nami. Ora mashaka ya mandereba. Sasa sema, sema, ongea nami. Sema, sema, nikusikie. Leo mimi siongei, nasubiri wewe uongee Bwana.
Ninajua una neno kwa ajili yangu,
5.
Ay, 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 ay. Leo mimi sisemi, nasubiri wewe useme nami.
ninajua una neno kwa ajili yangu,
Ninajua una neno. Hey, Yesu, Yesu, mimi leo siongei, nasubiri wewe uongee Bwana.
ninajua una neno kwa ajili
Una neno, una neno.
Oh, mimi sisemi, nasubiri wewe useme Bwana una neno, una neno.
Ninajua una neno kwa ajili yangu.
Ei, ai, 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 ai. Rabakaya mate. Bwana, tunataka neno moja, tunahitaji neno moja, tunahitaji neno moja, neno la kutugeuza. Rabakaya maserebaka, neno la kutugeuza. Kwa neno moja nitapona, kwa neno moja nitapona. Geuza historia yangu Yesu, kwa neno moja Yesu. Oh, thank you Jesus.
Yesu anamwambia Petro,
Jesus is telling Peter,
ikiwa unanijua mimi ndiye Kristo,
if you know that I am a Christ,
ikiwa umetambua ya kwamba mimi ni Bwana,
if you have realized that I am the Lord, because of this,
kwa sababu hii nitakufanya kuwa imara
I will make you to be strong
juu ya malango yote ya kuzimu,
over every gates of hell.
nami nitakupa ufunguo
And I will give you the key
wa ufalme wa mbinguni,
of the heavenly kingdom.
na kile utakachokifungua katika ulimwengu wa roho,
And whatever you open in the spiritual realm,
katika ulimwengu wa mwili, utendaji wa kimungu utadhihirika katika kile utakachokifanya.
in physical realm, the function of God will manifest in everything which will open.
Angalia Mungu anachoongea na Petro.
Just look what God is talking to Peter.
Kwa kuwa umenitambua ya kuwa mimi ni mkombozi wako,
Because you have realized or recognized me. Because I'm your savior. You
wewe sio tu mwanadamu, bali ni mimi ndani yako,
are not just a human. I'm being in you.
ni mimi ndani yako, na lile utakalolifanya litafanyika hata mbinguni, kwa sababu mimi niko ndani yako.
I'm being in you. And whatever you will do, it will be done in heaven. Because I'm in you.
Kwa kuwa umeniamini, mimi ninakuwa ndani yako.
Because you have trusted me. I'm in you.
Jioni ya leo ninajua umekuja mahali hapa kwa sababu unaamini huyu ni Kristo, unamwamini huyu ni Yesu, unamwamini huyu ni mkombozi.
This evening, I know you have come this place because you trust that this is Christ. You trust this is Jesus. You believe that this is your Redeemer.
Naye anakuambia kwa kuwa umeniamini, kwa kuwa umekuja kuniabudu, ninakutangazia kuanzia siku ya leo, malango ya kuzimu hayatakushinda, nawe unao ufunguo, tena ufunguo wa Daudi, na kila utakachokifungua malaika wa Bwana wako hapa kukifungua sasa.
And he's saying to you, because you have believed in me, because you have come to worship, I declare from today, every gates of hell will never prevail. Because you have the key, the key of David. And whatever you open, the angel of the Lord are here to open.
Inua sauti na uombe.
Just lift your voice and pray.
Kila unachotaka kifunguliwe, kila unachotaka kiwekwe wazi, kila unachotaka kiwekwe huru.
Whatever you want it to be open. Whatever you want it to be open. Whatever you want it to be free.
Huu ni muda wako sasa.
This is your time now.
Anza kufungua, anza kufungua hicho kilichofungwa, hicho kilichozuiliwa, hicho kilichokamatwa.
Just start to open. Just start to open. Whatever it has been bound, whatever has been blocked, what has been caught.
Kama Bwana anavyosema, ninakufanya kuwa mkuu zaidi ya malango ya kuzimu.
As the Lord says, I make you to be strong more than gates of hell.
Sikia ya mwana wa Mungu, katika madhabahu hii unayo nafasi sasa ya kushughulika na kila shetani aliyesimama kinyume na maisha yako, aliyesimama kinyume na maisha yako.
Here is Son of God. You have a chance now to deal with every devil who is standing against your life, who is standing against your life.
Tangaza jioni ya leo, ninaharibu mifumo ya shetani, ninaharibu mifumo ya kichawi, ninaharibu mifumo ya uganga wa kienyeji, ninaharibu mifumo ya mashetani, ninaharibu mifumo ya laana inayotenda kazi maishani mwangu.
This evening, we destroy every devil system. We destroy every witchcraft system. We destroy every system of witch doctors. We destroy every system of devils. We destroy every system of curse. We destroy it in your life.
Inua sauti na uombe sasa.
Just raise your voice and pray now.
Inua sauti na uombe.
Just raise your voice and pray now.
Vunja, haribu kila shetani alichokifanya kwenye maisha yako, kila kikwazo mbele yako, unayo nafasi ya kukivunja.
Just break it and destroy. Whatever the devil has planted in your life, every blockage ahead of you, have the chance to destroy it.
Kila mlango uliofungwa unayo nafasi ya kufungua.
Every gate which has been closed, you have the chance to open it.
Kila silaha iliyoundwa juu yako unayo nafasi ya kuiteketeza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Every weapon that was forged against you, you have the chance to demolish it. In Jesus' name. In Jesus' name.
Hebu inua sauti na tangaza kila kinacholeta aibu kwenye maisha yako ninakusambaratisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Just raise your voice now. Everything which brings shame in your life, we destroy it, we scatter it. In Jesus' name. In Jesus' name.
Kila kinachoharibu Maisha yangu ninakisambaratisha kwa jina la Yesu.
Everything which is destroying your life, we scatter it in Jesus' name.
Kila mjumbe wa shetani maishani mwangu ninakuangamiza kwa jina la Yesu.
Every devil's plan in your life, he destroys in Jesus' name.
Simama kama Mkristo sasa.
Just stand as Christian now.
Simama kama mtu mwenye Mungu.
Just stand as a person who is believing.
Simama kama mtu uliyemkubali Yesu, na uyakabili kila marango ya shetani, na ukabili kila silaha, na ukabili kila madhabahu ya shetani iliyotamka mabaya juu yako.
Just stand as a person who has accepted Jesus. And destroy the gates of the devil. And destroy every weapon, every altar of the enemy, which was spoken bad over you.
Tamka juu ya kila tatizo linaloishi kwenye mwili wako, ninakuondoa sasa.
In every problem which is living in your body, we remove it now.
Kila roho inayopingana na kazi yako, kila roho inayopingana na biashara yako, kila roho inayopambana na familia yako, kila roho inayopambana na afya yako, jioni ya leo, jioni ya leo, wewe shetani, achia wana wa Mungu, achia wana wa Mungu.
Every spirit which is against with your work, which every spirit which is fighting your business and your family, every spirit which is fighting with your health, this evening, this evening, you devil, just to release children of God, just to release the children of God.
Yeyote uliyekamatwa, yeyote uliyetekwa na nguvu za giza,
Everyone who has been bound, everyone who has been tormented with the darkness power, I unbound in Jesus' name.
ninakufungua kwa jina la Yesu. Ninakufungua kwa jina la Yesu.
I deliver you in Jesus' name.
Roho za shetani ziachie maisha ya watu. Roho za kichawi ziachie maisha ya watu.
Spirits of witchcraft, let them leave you in Jesus' name.
Roho za uganga ziachie maisha ya watu. Achia maisha ya watu na kuamuru.
Just live the life of people.
Achia maisha ya mwanamke huyo.
Live the lives of people.
Achia maisha ya mwanaume huyo.
Live the life of children of God.
Wewe uliyekamatwa, ninakufungua jioni ya leo kama mtumishi wa Bwana.
You have been bound. I deliver you this evening as a servant of God.
Ninakuweka huru kwa jina la Yesu.
I set you free.
Ninakuweka huru kwa jina la Yesu.
I set you free in Jesus' name.
Kila mtu aliyeko mahali hapa, kila mtu anayenitazama, kila mtu anayenisikiliza, kila kifungo nayo imeandikwa, hata yule mfungwa mwenye nguvu naye atawekwa huru, bila kujali kiwango cha uchawi, bila kujali kiwango cha laana, bila kujali mfumo wa nguvu za giza ulioyakamata maisha yako.
Everyone who is here, everyone who is watching me, everyone who is hearing me, it has been written, the one who is being bound, he will be set free without caring the amount of witchcraft, without caring the amount of curses, without caring the power of the enemy which has bound your life.
Jioni ya leo kuwa huru, kuwa huru.
This evening, let be set
Jioni
Unajua wewe
free.
ya leo kuwa huru, kuwa huru.
anatafsiri.
This evening, be
Wewe
Jioni ya leo
free.
anatafsiri inabidi
kuwa huru, kuwa huru.
This evening, be free.
amsikie.
Jioni ya leo kuwa huru.
This evening, just be free.
Twende twende.
Kuwa huru, kuwa huru, kuwa huru.
Be free, be set free.
Kuwa huru, kuwa huru, kuwa huru.
Just be free, just be free.
Yeyote uliyekamatwa, yeyote uliyetekwa, yeyote
Everyone who has been bound, everyone has been
Pastor anapenda
uliyezuiliwa
captivated
mtu awe juu.
na nguvu za giza,
with the power of the
Anapenda juu sana.
kuwa huru kwa jina la Yesu.
darkness, just be set free.
Kuwa huru kwa jina la Yesu.
Just be set free.
Kuwa huru kwa jina la Yesu.
Just be free in Jesus' name.
Kila roho iliyosimama kinyume na wewe, kila madhabahu iliyosimama kinyume na wewe, na washa moto juu ya madhabahu hiyo, navunja madhabahu hiyo kwa jina la Yesu.
Every spirit is against you. Every altar which is against you, I put fire. I break that altar in Jesus' name.
Navunja madhabahu hiyo kwa jina la Yesu.
I break that altar in Jesus' name.
Naharibu nguvu hiyo kwa jina la Yesu.
I destroy that power in Jesus' name.
Nguvu inayokutenganisha na furaha yako, nguvu inayokutenganisha na amani yako, nguvu inayokutenganisha na nguvu zako, na ikuachie jioni ya leo, na ikuachie jioni ya leo, na ikuachie jioni ya leo.
The power which is separating with your ministry, which is separating with your, which is separating with your power. Let it leave you in Jesus' name. Let it leave you this evening. Let it leave you this evening.
Pray, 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 pray.
Omba, omba, omba.
Pray, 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 pray.
Omba, omba, omba.
Pray, pray, pray.
Omba, omba, omba.
Chochote kilicho kwenye tumbo lako, chochote ulicholishwa, chochote ulichomezeshwa, hata kwa njia ya ndoto, kila dawa iliyoingizwa kwenye mwili wako, oh, itoke, itoke, itoke.
Whatever is in your womb, whatever you have been put in, whatever you have been swallowed in dream, every medical which has been put in your body, let it come out, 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 let it come out.
Itoke, itoke, itoke. Itoke, itoke, itoke. Huo ubongo uachiliwe, hiyo misuli iachiliwe, hilo tumbo liachiliwe, hiyo figo iachiliwe, huo moyo uachiliwe, hayo mapafu yaachiliwe.
Let that anointing be open. Let your muscles be released. Let that kidney be released. Let heart be released. Those lungs, let's be released.
Uwe huru, uwe huru, uwe huru, uwe huru.
Let be, just be free.
Naamuru moto utembee, naamuru moto utembee, naamuru moto utembee, naamuru moto utembee
I command fire to pass. I command fire to pass. I command fire to pass
juu ya kila kazi za shetani.
over every work of the enemy.
Kawaida pia kawaida, kawaida.
Inua mikono yako juu,
Just raise your hands.
inua mikono yako juu kila mmoja,
Just raise up your hands.
na unaweza ukakiri maneno haya:
And you can confess and declare these words.
mimi ni Mkristo, mimi ni Mkristo, tena nimeokoka.
I'm a Christian. I'm a Christian. And I'm saved.
Unaweza ukakiri kwa nguvu, sema mimi ni Mkristo,
You can just confess it powerfully. Say, I am a Christian.
mimi nimeokoka, ya kale yamepita, laana hazina nafasi, kwa kuwa nimeutazama msalaba wa Yesu.
I am saved. The former things are past. Curse has no place in me. Because I've looked upon the cross of Jesus.
Uchawi hauna nafasi, maana nimekombolewa kwa damu ya Yesu.
Witchcraft has no place. Because I'm redeemed by the blood of Jesus.
Hatia yoyote haina nafasi kwenye maisha yangu katika jina la Yesu.
Everything has no place in my life. In Jesus' name.
Ninaelewa.
I understand.
Ninaelewa.
I understand.
Unahitaji upendo.
You need love.
Unahitaji upendo.
You need love.
Upendo wa kweli.
True love
Upo kwa Yesu Kristo.
is in Jesus Christ.
Upo kwa Yesu Kristo.
Is in Jesus Christ.
Yeye alilipa gharama ili kukupa wewe maisha, kukupa wewe nguvu, kukupa wewe afya njema, kukupa wewe amani, kukupa wewe ulinzi, kukupa wewe ushindi.
He paid the cost to give you life, to give you power, to give you health, to give you peace, to give you protection, to give you victory.
Kila unachokihitaji kwa Yesu hakika kipo, kwa sababu alishakilipia.
Whatever you need to Jesus, surely it is there, because he has already paid the cost.
Ni kweli maisha yako yalikuwa mikononi mwa shetani, na katika ulimwengu wa roho sheria ilimruhusu shetani akukamate,
Just put your life, that your life was in the hand of the devil, and in the spiritual realm, the law allowed the devil to catch you.
lakini Yesu alibeba gharama ili wewe uwekwe huru.
But Jesus carried all costs for you to be free.
Naye amesema nitapigwa ili upone.
And he says, I will be struck for you to be free.
Jioni ya leo, nini unachokikiri?
This evening, what are you confessing?
Kama Yesu anavyowauliza wanafunzi, watu wananijua mimi ni nani?
As Jesus asking the disciples, whom do you know I am?
Watu wananisema mimi ni nani?
People are saying who I am.
Watu kuna taarifa wanazo juu ya Yesu,
People have news about Jesus.
lakini Petro anajua huyu ndiye Mesia, huyu ndiye tuliyemsubiri, huyu ndiye mwenye nguvu, huyu ndiye aliyetabiriwa na maandiko, nasi tuko naye sasa.
But Peter knows that this is a Messiah. This is the one I was waiting for. This is the one who has power. This is the one who was prophesied. And we have him now.
Nini unawaza sasa?
What are you thinking now?
Je, ni kweli umekuja kumwabudu Mungu?
Are you come to worship God truly?
Yeye sio dhalimu hata nyamaza.
He is not being for you to be quiet.
Yuko tayari kujibu, yuko tayari kutenda.
He is ready to answer. He is ready to act.
Naongea na kila mmoja mahali hapa.
He is talking to everyone here.
Haya ni majira yako.
This is your season.
Haya ni majira yako.
This is your season.
Haya ni majira yako.
This is your season.
Kwa dakika chache, inua sauti yako, mwambie Bwana, ninakushukuru kwa kuniokoa.
With few minutes, raise your voice and tell God thank you for delivering me.
Asante kwa kunilipia gharama.
Thank you for paying the cost.
Asante kwa kunipa maisha.
Thank you for giving me life.
Nami nimekuwa hai katika Kristo Yesu.
And I'm alive in Christ Jesus.
Kwa dakika moja, inua sauti yako.
In 1 minute, just raise your voice.
Unavyokiri umeokoka, unavyokiri kazi ya msalaba inakuhusu, ndivyo unavyomfukuza shetani kwenye maisha yako.
The more you confess that you are saved, the more you confess the work of the way you chase away the devil in your life.
Inua sauti yako.
Just raise up your voice.
Inua sauti yako.
Raise your voice.
Your living water flow over my soul.
Inua.
Let your Holy Spirit come and take control in every situation that is trouble of my mind. All my cares and
Maji yaliyo hai.
He's a living water.
Anakupa maisha mapya.
He's giving you a new life.
Hata mahali ambapo palikuwa pamekufa,
Even if to a place where it was dead,
hata mahali palipokuwa pameondolewa,
in the place where it was removed,
hata mahali ambapo ulikuwa umechoka,
in the place where you are tired,
yeye anaweza kufanya hivi.
He can do something new.
Hatafanya hivi baada ya miaka 10,
He can do this even after 10 years.
anafanya hivi siku ya leo.
He's doing right now, today.
Kila imani, kila imani inapokea, kila imani inapokea.
Every faith receives. Every faith receives.
Ninaongea kama mtumishi wa Bwana. Chochote unachokiamini kutoka kwa Bwana anakitenda juu yako.
Whatever you believe from God, He's doing to you now.
Chochote ulichokisubiri kutoka kwa Bwana anakidhihirisha kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
Whatever you have been waiting for, He's manifesting in your life. In Jesus' name.
Tena katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Nasema katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Pigie Bwana Yesu makofi zaidi.
Just clap your hands for Jesus.
Shika sadaka yako kwa Bwana.
Just take your offering before the Lord.
Sadaka ni upendo wetu kwa Mungu.
Offering is our love before God.
Sadaka inaonyesha kiwango tunachompenda Mungu.
Offering shows how much we love God.
Sadaka.
Offering.
Mara nyingi tunaweza tusielewe nguvu iliyo katika sadaka.
Many times we may never understand the power which is in the offering.
Lakini hakuna mtu yeyote mwenye Mungu au shetani
But there is nobody who has God or the devil
ambaye hamtolei sadaka.
who is not giving an offering.
Na hatutoi tu, lakini tunatoa kile tunachokihitaji.
And we are not just giving, but we give what we need.
Tunampa Mungu.
We give God.
Hii inaonyesha kiwango tunachompenda.
It shows how much we love Him.
Kwa kuwa alionyesha kutupenda
Because He showed the love first.
hata akamtoa mwanawe wa pekee,
And He gave out His begotten Son.
mioyo yetu iko wazi kujua tumkimbilie, maana kwa kweli anatupenda.
And our hearts are open to run unto Him because He loves us.
Kwa sadaka inaweza ikamwambia Mungu kiwango unachomhitaji, tena kiwango unachomhitaji sana.
So offering can tell God how much you need Him and how much you need Him now.
Usifikiri sadaka ni kitu cha kawaida.
Don't think that offering is just a normal thing. It's God's.
Unapoweza kumwonyesha Mungu wako imani, unasababisha moto wa Mungu kuwaka ndani yako.
When you are able to show God your faith, you cause the fire of God to burn in you.
Mungu ametuagiza tumtolee dhabihu.
God has instructed us to give Him sacrifice.
Mungu ametuagiza tumtolee sehemu ya 10.
God has instructed us to give Him tithe.
Hizi ni sadaka ambazo zinauwasha moto wa Mungu ndani yetu.
These are offerings which is putting the fire of God lighting.
Na hata jioni ya leo unavyomtolea hivi sadaka, nataka uelewe hivi, hii ni imani yako.
This evening when you give us your offering, I want you to understand this. This is your faith.
Unamuonyesha Mungu unavyompenda.
You show God how much you love Him.
Hakika hatutoi sadaka kwa sababu Mungu anazihitaji.
We are not just giving offering because God needs them.
Tunapomtolea Mungu sadaka, sio kwa sababu Mungu ana shida na sadaka zetu, lakini sisi tuna shida na Mungu.
So when we give out offering to God, it's not because God needs our offering, but we need God.
Kwa kuwa tunamhitaji Mungu, tuko tayari kujionyesha sisi ni wana wa Mungu.
Because we need God, we are ready to show that we are the children of God.
Usijaribu kuacha eneo hili na usijaribu kulichukulia jambo la kawaida.
Don't try to leave this area. Don't try to take it normal area.
Jifunze kumtolea Mungu sadaka na iambie sadaka yako, ninakupenda, ninakuhitaji, lakini nakutoa kwa ajili ya Mungu.
Learn how to give God offering and talk to your offering. I love you. I need you. But I give you because of God.
Ninakutoa kwa ajili ya Mungu, kwa kuwa namuhitaji Mungu kuliko wewe.
I give you because of God. Because I need God more than you.
Kama Mungu alivyotuhitaji kuliko Yesu,
Because God needed us more than Jesus is as which is happening this evening.
ndivyo inavyotokea jioni ya leo, kwa sadaka inayoonyesha kiwango unachomhitaji Mungu.
The offering which shows how much you need God.
Baba, tunakutolea sadaka
Father, we give our offering because you are our God.
ni kwa sababu ni Mungu kwetu, na hakika hatuna Mungu mwingine, hatuna kabisa.
And we have no other God. We have no other God.
Tunakutolea sadaka hizi
We give these offerings
kwa kuwa tunakuhitaji katika maisha yetu, na tunakuonyesha jinsi tunavyokupenda.
because we need you in our lives. And we are showing you how much we love you.
Neno lako linatukumbusha, ulimwambia Ibrahimu, sasa nimejua unanipenda.
Your word is reminding us. You told Abraham that now I know that you love me.
Na Roho Mtakatifu akatufundisha ya kuwa sadaka inaonyesha upendo wetu kwako.
And the Holy Spirit is teaching us that offering shows our love to you.
Kama mtumishi wako ninasimama na watoto wanaokutolea sadaka, nikikusihi uzikubali na iwe ni ibada yetu takatifu katika jina la Yesu.
As your servant, I'm standing with your children which are giving offering. I'm begging you to accept them and let it be our worship to you in Jesus' name.
Tolee Bwana sadaka yako.
Just give your offering to God.
Clap your hands to Jesus.
Naomba ukae kwenye kiti chako cha muujiza kwa dakika chache.
You may be seated in your miracle seat.
Mungu awabariki watumishi wa Mungu waimbaji.
May the Lord bless you, singers.
Najua tutakuwa na muda mzuri wa kuendelea hapo mbele.
We will have good time to proceed there.
Kama ilivyo kawaida yetu, tunapata nafasi ya neno la Mungu,
As our normality, we have the time of the Word of God,
alafu tunaendelea katika sifa na kuabudu.
and we proceed in praising and worship.
Nisaidie kumwambia jirani yako Bwana Yesu asifiwe.
Just help me to tell your neighbor, praise the Lord.
Mwambie Bwana Yesu asifiwe.
Say, praise the Lord, praise the Lord.
Ninafurahi kukuona.
I'm happy to see you.
Nafurahi kabisa.
I'm really happy to see you.
Na najua imani ndio imekuleta.
And I know faith has brought you here.
Wakati ninatoka nyumbani
When I was coming out from my home,
ndo mvua ilikuwa inaanza.
the rain was just started.
Na ikanipiga kweli.
And he rained over me.
Nikawa namwambia Mungu,
And he told God,
na leo nabatizwa tena.
today I'm being baptized again.
Nikasema sitaacha kufika
And he said, I will never let live to reach.
na sitaisubiri mvua.
And I will never wait for the rain.
Kwa hiyo nitabatizwa tena.
So I'll be baptized again.
Na ilivyo mvua ya ajabu,
It is the way the rain is very funny.
nilivyokaribia kufika nakuta huku mvua haijanyesha.
When he was about to reach, he found here there was no rain.
Nikasema lakini nishabatizwa.
And he said, oh, I've already been baptized.
Si nimeanza kukauka eh? Naamini hata wewe umepitia hapo.
I believe even you have passed through there.
Tunaweza tukampenda Mungu kuliko mazingira tunayokutana.
We can love God more than environment which we are going through.
Tunaweza tukamtafuta Mungu kuliko chochote tunachotafuta.
We can seek God more than anything.
Hivi tunaweza tukawekeza kumtafuta Mungu?
And are we going to invest to seek God?
Ukiweza kumtafuta Mungu kwa bidii,
When you are able to seek God,
utapiga hatua kubwa katika maisha yako.
you will just go a very great step ahead of you.
Na shetani hata kushinda.
And the devil will never conquer you.
Kwani niliwekeza sana katika kumtafuta Mungu zaidi, na kweli naweza nikakushuhudia, sihubiri Mungu nisiyemjua,
So he invested a lot in seeking God a lot. And he can testify to you. He's not preaching to you the God which he doesn't know.
na mhubiri Mungu ninayemjua.
He's preaching the God which he knows.
Nina uhakika naye, sina mashaka naye, na siwazi nani atanikubali au atanikubali, kwa sababu nina uhakika na Mungu wangu.
He's assured of him. He has no doubt for him. He's not thinking that who will accept him or not, because he's assured of his God.
Kwa hiyo ukimtafuta Mungu kwa bidii, ataonekana.
So when you seek God, he will appear to you.
Ataonekana.
He will appear to you.
Unajua Biblia inanishangaza.
You know, the Bible is astonishing me.
Anasema ni utukufu wa Mungu kuficha siri zake.
It says the glory of God to hide the secrets.
Yaani Mungu kujificha, anajisikia raha.
For God to hide himself, he feels good.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unapoweza kumtafuta Mungu,
When you are able to seek God,
unauruhusu upendo wa Mungu katika maisha.
you allow the love of God in your life.
Kwa usiache kumtafuta Mungu.
So don't hesitate to seek God in your life.
Mazingira yasikutishe kuacha kumtafuta Mungu, bali mazingira yakuwezeshe kumpata Mungu.
Let the environment not scare you, but let the environment help you to get God.
Najua kuna watu hawajafika kwa sababu ya hii tu mvua.
I know there are some people who are not here because of this rain.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na sasa hivi natamani nizungumze na wewe neno la Mungu, alafu tuwe na muda wa kutosha kwa ajili ya kusifu na kuabudu tena.
And now, I want to share with you the word of God. And then we'll have a very good time to praise and worship God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ujumbe wangu jioni ya leo, kurejeshwa katika ufalme wa Mungu.
My message this evening, to be restored in the kingdom of God.
Kurejeshwa katika ufalme wa Mungu.
To be restored in the kingdom of God.
Kwa kifupi, Pasaka.
In short, Passover.
Pasaka.
Passover.
Neno Pasaka lina maana ya kurejeshwa katika ufalme wa Mungu.
The word Passover has the meaning of being restored in the kingdom of God.
Ninajua tuko katika msimu wa Pasaka
I know with the Passover season,
na Mungu amenifundisha juu ya kusimama katika majira ya Mungu.
and God taught me how to stand in this season
Na nimekuwa nikifundisha hivi mara kwa mara,
and has been teaching this throughout,
hasa katika yale maeneo ambayo Mungu ameyatilia mkazo.
especially in those specific which God has put it unique.
Kanisa linaanguka
The church fall down
kwa sababu linafuata mafundisho ya mwanadamu.
because follows the teachings of men.
Biblia inasema kuna watu wanafundisha kile wanachotaka kukisikia,
The Bible says there are some people have been teaching what they want to hear.
na kuna watu wanataka kusikia kile wanachotaka kukisikia.
And some people want to hear what they want to hear.
Hatuwezi kuwa salama kwa sababu tunapenda kusikia kile tunachotaka kukisikia.
We can't be safe because we love to hear what we want to hear.
Tunapenda kufanya kile tunachopenda kufanya.
We want to do what we want to do.
Unajua ukiwa mlevi
You know, if you are a drunkard man
alafu ukaambiwa Mungu hana shida na pombe, wewe njoo tu,
and you are being told that God doesn't have any problem with Alcohol, just come.
Si unajisikia sawa tu.
You just feel it's okay.
Lakini ukiwa mlevi afu unaambiwa hapa pombe hapana,
But if you are drinking and you are being told that no alcohol, there is a spirit which is telling you, I will just repent when I'll get old.
kuna roho inakwambia nitatubu nikizeeka. Sasa Mungu alinifundisha kusimamia mambo muhimu anayoyataka kutoka kwetu,
So God taught him to stand in a very specific, specific places,
na ni moja kati ya mambo ambayo nimekuwa nikiyafundisha na nimekuwa nikiona utendaji wa Mungu.
and there are very imperative things which has been taught, and he saw the actions of God.
Sasa katika majira haya ya Pasaka, ningetamani kila mmoja aisherekee Pasaka,
In this Passover season, I desire everyone to celebrate Passover,
maana Pasaka ni majira muhimu
because Passover a very imperative season in the spiritual realm.
katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho, Pasaka ni eneo linalotisha sana, maana ni eneo ambalo Mungu anashughulika na watu wake.
In the spiritual realm, Passover is a very scary place. It's a very specific area where God is dealing with his people.
Kipindi kilichopita, kipindi kama hiki hiki,
Last session, the same that time, when he was at Mtwara, he spoke to the church.
wakati niko Mtwara, nilizungumza na kanisa katika kipindi cha Pasaka, ndipo ilikuwa imeinuka Gaza kuipiga Israeli, kama mnakumbuka.
In the Passover season, Gaza rose up to strike Israel.
Nikaliambia kanisa, tunatakiwa tuombe kwa ajili ya Israeli, tunatakiwa tuombe kwa Israeli.
He told the church, we need to pray for Israel. We were supposed to pray for Israel.
Kwa tukaanza kuomba kwa Israeli.
And they started to pray for Israel.
Wakati Pasaka inaisha,
And when the season of Passover was ending,
tayari Gaza walikuwa wameanza kulia.
Gaza was already started to cry.
Si mnakumbuka wao ndio walioanza eh?
You remember there was the one who started.
Lakini majira haya haya unashangaa kinachoendelea Mashariki ya Kati.
But in this same season, you are just being astonished what is going on in Western.
Kwa nini vita inainuka kwenye taifa la Bwana katika majira haya?
Why war is just aroused in the nation of God.
Mungu anajaribu kutufundisha umuhimu wa majira ya Mungu.
God is trying to teach us the imperative of God's season.
Sasa fungua na mimi katika kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 9.
Just open the book of Revelation chapter 5 from verse 1.
Kisha nikaona katika mkono wa kuume kwake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa mihuri 7. Mstari wa pili anasema, nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja mihuri zake? Mstari wa 3, wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua kitabu wala kukitazama. Nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama, simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda. Sikiliza, yeye ameshinda apate kukifungua kitabu na zile mihuri zake 7.
He has won.
Mstari wa 6 anaendelea, nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne na katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama. Alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe 7 na macho 7, ambazo ni roho 7 za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Mstari wa 7, akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Mstari wa 8, hata alipokitwaa kile kitabu, nao wenye uhai wanne wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa. Kwa makini hapo, ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako, kwa damu yako watu wa kila kabila, kila lugha na jamaa na taifa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome tena katika kitabu cha Kutoka sura ya 12
Just let's open the book of Exodus chapter 12,
mstari wa 12.
verse 12.
Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa wanadamu na wanyama. Nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tumepitia vitabu hivi viwili.
We have passed through these two books.
Kimoja ni moja kati ya ufunuo aliyoutoa Yesu kwa kanisa jipya.
One of them is one of the revelation which Jesus gave out.
Kumbuka hiki kitabu cha Ufunuo kimeandikwa kikiwa kitabu cha mwisho kabisa kwenye kipindi ambacho karibu mitume wote walikuwa wamekufa.
Just remember this, the book of Revelation. It has been written as the last book in the season after all apostles have died.
Alikuwa amebaki huyo Yohana tu.
Only John was remaining.
Na wakati huu ilikuweko shida ya watu kutomjua Mungu.
And in this season, there was a problem of people not knowing God.
Na Yohana akapewa mzigo wa kulifundisha kanisa jipya habari za wokovu wao.
And John was given that burden to teach the church about their salvation.
Kwa hiyo Yohana akaandika nyaraka tatu
And John wrote 3 letters.
na akaandika kile kitabu cha Yohana Mtakatifu.
And he wrote the book of John.
Na mwisho anapewa kitabu na Mungu mwenyewe.
And at the end, he was given a book by God himself.
Kama una Biblia yako katika kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza
If you have your own Bible in the book of Revelation chapter 1, he says the revelation of Jesus Christ, not the revelation of John.
inasema ufunuo wa Yesu Kristo, sio ufunuo wa Yohana kama jina la kitabu. Sasa katika hii sura ya 5 tunaona mambo makubwa ambayo Yohana anayaona kwa habari ya uhuru wa mwanadamu.
In this chapter 5, we see great things which John sees because of freedom of a human being.
Kwa habari ya uhuru wa mwanadamu.
Because of the freedom of a human being.
Biblia inaanza kuonyesha hali ya mwanadamu na nafasi mpya ya mwanadamu.
The Bible starts to show us the situation of a man and the new position of a man.
Katika mistari hii tunaona kitabu alafu kina mihuri 7.
In these scriptures, we see the book and it has 7 stamps.
Nini Biblia inazungumza?
What the Bible is talking to us.
Kitabu chenye mihuri 7 ni nini?
What is the book which has 7 stamps?
Wakati huo uandishi wa Biblia kulikuwepo utawala wa Kirumi.
And by that time, those people who wrote the Bible, there was kingdom of Rome.
Na moja kati ya mambo yaliyokuwepo ni hati ya mashtaka.
And one of the things which were there is the judgments.
Mtu akihukumiwa
When someone is being judged, it's being put at a judgment summon, and it's being stamped.
anawekewa hati ya mashtaka na inawekewa muhuri. Kama unakumbuka hata Yesu aliwekewa hicho kitu.
If you remember, even Jesus was being put at that thing.
Akiandikwa Yesu Kristo mfalme wa Wayahudi, ikionyeshwa hiki ndicho kilichosababisha ahukumiwe.
It was just written Jesus Christ, which shows that this is what is caused him to be judged.
Lakini pia ilikuwa mtu akinunua kitu,
And if person could buy something, maybe he could buy a house.
labda amenunua nyumba, anaponunua nyumba anapewa hati, alafu ile hati inawekewa muhuri,
When he bought a house, he's being given a paper, and that paper is being given a stamp
muhuri wa mkuu.
of a mighty man.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Naongea na mtu, najua naweza nikawa naongea kitu kigumu.
Am I talking to somebody? Maybe I can. Am I talking a very tough thing?
Sasa ule muhuri anayeruhusiwa kuuvunja
That stamp, the one who is being allowed to break it,
ulikuwa ni wa mta. Anayeruhusiwa kuuvunja ni anayenunua
the one who was allowed to break it, the one who bought it, or the one who has authority, or the one who is paying.
au mwenye mamlaka au anayelipa. Yaani uruhusiwi kununua, kuchukua ile hati na kuifungua mpaka uwe na uhuru nayo.
You are not supposed to take that scroll and open it until you have freedom over it.
Inaanza kueleweka kwenye masikio ya mtu. Kwa hiyo mtu anaponunua shamba
So somebody buy a farm, is being given a paper.
anapewa hati. Siku ukitaka kulinunua lile shamba, ndio unaenda unavunja ule muhuri, lile shamba linakuwa la kwako.
So the day when you want to buy that paper, so you are going to break that stamp. That farm becomes yours.
Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho kinawekwa kwa ajili ya maagano fulani.
So it was thing which is being put in for certain covenants.
Sasa tukirudi katika Agano la Kale, tunamuona Mungu akimtengeneza mwanadamu,
So when we come back to the Old Testament, we see God is making a man, and a man is sin.
na mwanadamu anatenda dhambi. Haki yote ya kiungu,
The rights of the godly rights
divinity, inatoka kwa mwanadamu
is coming out from a man, goes to the devil.
na inaenda kwa shetani. Nataka nikupe siri.
I want to give you a secret.
Kile unachoona shetani anakifanya leo,
Whatever you see the devil is doing now,
ile ilikuwa ni mamlaka ya mwanadamu.
that was the authority of a man.
Ule ulikuwa ni uwezo wa mwanadamu.
That was the ability of a man.
Ile ilikuwa ni nguvu ya mwanadamu.
That was the power of a man.
Chochote ambacho unaona wachawi wanakufanyia,
Whatever you see that the witchcraft are following you, whatever you see the devil is doing, that is who was a man.
chochote ambacho unaona mashetani yanafanya, huyo ndiye aliyekuwa mwanadamu. Alikuwa ni mtu wa ajabu katika ulimwengu wa roho, na alikuwa mtu wa ajabu katika ulimwengu wa mwili.
He was a wonderful person in the spiritual realm. And he was a very wonderful person in the physical realm.
Huyu mwanadamu sasa akauza haki yake
This human being. So he sold his right to sin.
kwa kutenda dhambi.
Na alipotenda dhambi akawa chini ya shetani.
And when he sinned, he was under the devil.
Kwa hiyo shetani akawa amenunua yale maisha ya mwanadamu, ile nguvu ya mwanadamu akawa nayo yeye mwenyewe.
So the devil bought the life of a man, that power of a man. He had it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa mwanadamu ameendelea kuishi, kila anachokifanya, kila anachokitenda, shetani anaweza kukivuruga.
So a human is still living. Whatever he's doing, whatever he's acting, the devil can distract it.
Unaweza ukachumbiwa, mkapendana kabisa, mnakaribia kuoana, shetani anakuja anavuruga na huna cha kumfanya.
You can be engaged. You love each other. When you are about to get married, the devil is coming to distract it. You have nothing to do with him.
Wakati mwingine unazaa mtoto, wakati unamfurahia, shetani anakuja anasema namchukua.
Sometimes you can give a birth to a child. You are just being happy. The devil is coming and say, I'm taking the child.
Shetani anachukua chochote unachokipata.
The devil is taking everything which you are getting.
Ilikuwa ni haki yake, kwa sababu alishavichukua kutoka kwa mwanadamu.
It was his right. Because he has already took it from a man.
Na kila mwanadamu anapozaliwa, shetani huwa anamuwahi.
And every human when he's born, the devil just goes and take him.
Kila kabila
Every tribe
lina namna ambavyo shetani anawawahi.
has the way that the devil is just go to after them.
Ukienda kabila la kina Paul, huyu hapa sasa nisilitaje, wao mtoto akizaliwa,
If you go to the, when a child is being born,
ile miungu inataka kumkamata.
those ghosts want to catch.
Ukitaka kuelewa zaidi muulize.
If you want to understand, just go and ask them.
Na yeye sio kabila langu, ila najua kabila lao. Hadi la kwako najua namna shetani anavyowakamata. Sasa nini ile miungu inafanya?
What those ghosts are doing?
Ile miungu inaanza kumtishia yule mtoto.
Those ghosts are start to scare that child.
Inaanza kumtishia, inamtishia.
They start to scare that child.
Alafu yule mtoto anakuwa analia.
And that child starts to cry.
Anaviona viumbe vya ajabu.
He sees just different creatures.
Wazazi wanasema huyu analia kwa sababu analitaka jina, si ndio po?
And the parents are saying, this child is crying because he wants a name.
Kwa hiyo anaweza akapelekwa makaburini, analazwa kwenye kaburi la bibi, anaendelea kulia, wanaweka kwenye kaburi la shangazi,
So he may be taken to the tombs. He just put it over the tombs of the grandmother. He continued to cry. They put the tomb of the auntie.
anaacha kulia, wanamuita jina la yule shangazi.
He stopped crying. They are calling the name of that auntie.
Katika ulimwengu wa roho wamechukua roho iliyokuwa inamtawala shangazi,
In the spiritual realm, they have taken the spirit which was over the auntie.
wameipanda kwenye maisha ya wazazi.
They have planted it to the life of parents.
Huyu mtoto amewekwa wakfu kwa miungu.
And that child has been dedicated to the dead.
Kwa hiyo mtoto anakuwa ghafla na tabia za shangazi.
And that child is acting like an auntie.
Unajua kuona mtoto ana tabia ambako na
Have you ever seen a child like
alishakuwa alafu akarudi utotoni. Yaani unamuona kabisa. Unamuona mtoto akichaga anapewa gongo na halewi. Unaona nini? Kuna namna ambavyo shetani anawakamata watu.
there is a way which the devil is catching people and has caught the person's life.
Na anavyokamata maisha ya mtu, anachukua kila kitu kilicho kizuri na anakuwekea ulinzi wa kiroho kutafuta kila utakachokipata aweze kukichukua.
He's taking everything which is good and he's protecting you spiritually to find everything which you'll get to take it.
Kwa hiyo ukiolewa tu anakuja kuchukua furaha ya ndoa.
When you are getting married, he's coming to take the happy, happy, happy marriage.
Ukianza biashara tu anakuja kuivuruga.
When you start the business, it's come to distract it.
Sasa Yohana anachokiona, anaiona ile hati ya mashtaka, anaona ile hati ya utumwa,
John is seeing, he sees the judgmental sermon. He sees that slavery sermon.
anaona hakuna anayeweza kuiondoa kwa mwanadamu.
He sees that there is nobody who can take it from a human being.
Anaanza kulia, analia.
He started to cry. He was crying.
Lakini Biblia inasema akatokea mzee mmoja akamwambia, yuko aliyeshinda,
But the Bible says that there came an old man and told him, there is one who conquered.
yuko aliyelipa ili wewe uweze kuwa huru.
There is one who paid for you to be free.
Sasa katika kitabu hiki cha Ufunuo mstari wa 10 ndipo anapotuambia, nao wanaimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake.
In the book of Revelation, verse 10,
Nini Biblia inazungumza?
what is the Bible saying?
Kwamba sasa Yesu ana nafasi ya kukuweka huru bila kujali umehukumiwa nini.
That Jesus has a chance to set you free without caring how have you been judged.
Labda hujanielewa.
Maybe you have not understood well.
Sheria ya Tanzania inampa uhuru judge kukuhukumu.
The law of Tanzania is giving a judge authority to judge you.
Anaweza akakwambia wewe utaenda gerezani miaka 10.
He can say to you that you can go to the prison for 10 years.
Wakati umetumikia miaka 5,
After serving it for 5 years,
rais akijisikia
when the president feels,
anakuja anakufutia ile hatia.
he can just come and wipe away that judgment and say you will no longer be a prisoner.
Anakwambia hautakuwa mfungwa leo. Ulihukumiwa miaka 10.
You have been judged to serve 10 years.
Lakini hapa njiani anatokea mtu mwenye mamlaka ya kukuweka huru.
But here in the way, is Coming another person who has authority.
Naweza kuwa nazungumza na mtu.
Am I talking to somebody?
Ndicho Biblia inachozungumza kwa habari za Yesu, ya kwamba tunaweza tukawa tulihukumiwa, tulikamatwa, tulifungwa, lakini tunapokutana na Yesu, anachokifanya ni kubeba adhabu yetu na sisi tukawa huru.
That is what the Bible is talking. Maybe we have been judged before. We have been caught before. We have been bounded before. But when we are being encountered with Jesus, what he's doing is to carry our punishment and us to be free.
Kila tatizo kwenye maisha yetu lina haki ya kuwepo, lina haki ya kuwepo.
Every problem in our lives, it has a right to be there. It has the right to be there.
Lakini tunapokutana na Yesu, ile haki ya shetani inakuwa imeisha, kwa sababu Yesu alilipa.
But when we be encountered with Jesus, that the right of the devil is being finished. Because Jesus, he paid.
Alilipa kwa namna gani?
He paid. How did he pay?
Katika ulimwengu wa mwili malipo yanafanyika kwa fedha au madini.
In the physical realm, payment is being done by money.
Ukihitaji laptop kama hii,
If you need laptop like that one, you can just go to the shop.
utaenda pale dukani, watakwambia tunauza 100,000.
They will tell you, are we selling 100,000 shillings?
Unapowapa 100,000, wao wanabaki na fedha, wewe unabaki na laptop au na simu au na redio, chochote ambacho unaenda kukitolea fidia dukani.
When you give them 100,000 shillings, they will remain with the money. You will remain with the laptop or the phone or radio. Everything which you have already going to give money.
Katika ulimwengu wa roho
In the spiritual realm,
malipo hayafanyiki kwa fedha.
payment does not to buy money.
Hakuna kitu kinanunuliwa kwa fedha kwenye ulimwengu wa roho.
Nothing is being bought by money.
Vitu vyote kwenye ulimwengu wa roho vinakombolewa kwa damu.
Everything in the spiritual realm are being redeemed by the blood.
Kwa hiyo unaenda kununua.
You are going to buy.
Na nataka uelewe, katika ulimwengu wa roho
I want you to understand in the spiritual realm, your blood has a certain value.
damu yako ina thamani fulani. Yaani damu yako inaweza ikampa utajiri mtu kiwango fulani.
Your blood can give another person's rich.
Damu yako inaweza ikampa uzima mtu kiwango fulani.
Your blood can give a person life.
Wale tuliozaliwa nyuma kidogo, unakumbuka ulikuwa ukipita njiani ukiokota fedha,
Those who are being born some years back, do you remember if you could pass on the way, if you could,
na ilikuwa inayopendwa ni shilingi 20 na shilingi 5. Wale wa zamani unapata majipu. Wangapi wanakumbuka hiyo story? Aha. Uliwahi kuwaza ile transform ilikuwa inafanyikaje?
have you ever thought how was that transformation being done?
Kwamba yani ile fedha ukiichukua unachukua majipu. Ulikuwa unawaza inakujaje?
When you take that money, you take the answer. Did you ever think about that?
Yaani ulikuwa unanunua kile kitu.
You were just buying that thing.
Kwa shetani anakuuzia jipu kwa 2,000.
To the devil, he's just selling you soul for 2,000.
Sasa katika ulimwengu wa roho
In the spiritual realm,
unapotaka kununua chochote
when you want to buy anything, it's blood.
ni damu. Ndipo tulipokuja huku kwenye kitabu cha Kutoka,
That's what when we came here in the book of Exodus, Israelites,
wana wa Israeli walikamatwa utumwani.
they were being caught in slavery.
Kwa nini walikuwa watumwa?
Why were they slaves?
Hawakwenda Misri kama watumwa, walienda Misri kama mzaliwa wa kwanza wa Mungu.
They didn't go to Egypt as slaves. They went to Egypt as the firstborn of God.
Na walipoingia kule wakapelekwa eneo linaitwa Gosheni, wakapelekwa na Yusufu.
And when they entered there, they were taken to Goshen. They were taken by Yusuf.
Kipindi chote cha Yusufu hakuna mtu aliyekuwa na nguvu juu ya Israeli,
All time of Joseph, there was no person who had power over Israelites.
kwa sababu Israeli ni mzaliwa wa kwanza wa Mungu.
Because Israelites is the firstborn of God.
Na hawa mzaliwa wa kwanza wa Mungu anaye kuhani ambaye ni Yusufu.
And these firstborn of God, they have priests who is Joseph.
Yusufu alipokufa, ile neema ya Wayahudi ikaondoka, kwa sababu hawakuendelea na Mungu, wakawa watumwa.
When Joseph died, that grace of Jews came out because they didn't continue with God. They were slaves.
Biblia inasema miaka zaidi ya 430 wamekuwa watumwa, wamekuwa watumwa.
The Bible says over 430 years, they were being slaves. They were being slaves.
Mungu anaanza mpango wa kuwaokoa.
And God started the strategies of saving them.
Anamwambia Moses, nenda ukamwambie Farao, nahitaji watu wangu, nahitaji mzaliwa wangu wa kwanza.
He told Moses, just go and tell Pharaoh, I need my people. I need my firstborn.
Biblia inasema Farao akagoma, akaanza kupigwa, akapigwa, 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 na mapigo yote hakuyaogopa.
The Bible says Pharaoh denied. He started to be stricken. He was stricken. He was stricken. He was stricken. And all plagues he didn't fear.
Mungu akasema hapa kuna shida, kuna kitu ambacho kinawakamata Wayahudi, kuna kitu ambacho kinawakamata watu wangu.
And God says here there is a problem. There is something which is holding my people. There is something which is holding my people.
Ndipo anaposema maana nitapita katika nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, na mwanadamu na mnyama, nami nitafanya hukumu
I will do a judgment over the gods, all gods of Egypt.
juu ya miungu yote ya Misri. Yaani watu wanaona, mtu anajiona yuko jela,
Somebody can see him in a prison.
kumbe kuna shetani ndo amekaa hapo, amemkamata huko jela.
There is a devil who is sitting there, holding him in that prison.
Unajiona hauna fedha, kumbe kuna roho imekuja pale.
You may see yourself have no money. There is a spirit which is there.
Unajiona una vita kwenye familia, kumbe kuna roho iko pale nyuma.
You can see you have battle in your family. There is a spirit behind it.
Mungu anakwambia kila kitu na bado hutoki hapo.
God is telling you everything, and you are not coming out from there.
Mungu anasema ninaenda kufanya hukumu
God is telling you that I'm going to do a judgment
juu ya miungu yote ya Misri.
over all gods of Egypt.
Na anafanyaje hukumu?
And how he's going to do the judgment?
Anaenda kufanya mabadilishano
He's going to do an exchange
ya mzaliwa wa kwanza wa Kiyahudi na mzaliwa wa kwanza wa Kimisri.
of the firstborn of Jewish and the firstborn of Egypt.
Nataka uelewe vizuri.
I want you to understand.
Unaweza ukafikiri wa Misri hawakuwa watu wa Mungu.
You may be think that Egyptians were not God's people.
Hapana.
No.
Usijaribu kuwafikiri wa Misri hawakuwa wanapendwa na Mungu.
Don't think that Egyptians were not loved by God.
Usijaribu kufikiri Mungu alikuwa anawachukia wa Misri.
Don't think that God hated them.
Lakini Mungu alimpenda zaidi huyu Israeli kuliko Misri.
But God, He loved most this Israelite than Egypt.
Wakasema nitamtoa sadaka Misri
So he said, I will give offering Egypt
ili Israeli awe huru.
so that for Israelites to be free.
Hii miungu sinataka damu ya watu wangu,
These gods, they want blood of my people.
mimi nitaenda kuilipa.
So I will go to pay them.
Mimi nitaenda kuilipa.
I will go to pay them.
Na nitailipaje?
And how am I going to pay them?
Anamwambia tena Musa, utaweka damu kwenye mimo ya milango,
He's telling Moses again, just put blood on the door,
kwa kuwa kuna mharibu atapita.
because there is a destructor who will come.
Ni jambo la ajabu.
It's a very astonished thing.
Yaani Mungu anamwambia Musa, nimeshamwambia shetani apite kuchukua mzaliwa wa kwanza, lakini nimemwambia mahali ambapo kuna damu asiingie.
God is telling Moses, I've already told the devil to come and take the firstborn, but I've told him, where there is blood, don't enter.
Kwa hiyo shetani anaingia Misri, anakomba kila anachokitaka, na mara moja tu hana haki ya kuwakamata Israeli.
So the devil enters to Egypt and take everything he wants. And once, he had no right to take Israelites.
Na Mungu anasema hii itakuwa ni njia yangu mwaka kwa mwaka kushughulika na maisha ya mtu, kumtoa mikononi mwa miungu, kuiondoa haki ya miungu juu yake.
And God says, this, it will be my way, year by year, to deal with the life of my people, to take him in the hands of God, to take the right of God over them.
Kwa hiyo wana wa Israeli wakaambiwa wafanye hivi mwaka kwa mwaka watakapokuwa wamefika katika nchi yao.
So the Israelites, they were being told to do until they reach their country.
Na ndio maana hata Yesu naona akisherehekea Pasaka
So that when you even if you see Jesus is celebrating Passover,
na sikukuu zingine ambazo nitakufundisha baadaye. Moja, kuna sikukuu ya Pasaka, kuna Pentecoste na sikukuu ya vibanda.
there is Passover, there is Pentecost.
Sikukuu ya vibanda. Sasa Mungu alikuwa ametoa mwongozo huu ili uingiliaji wake uendelee kwa watu wake.
So God gave these instructions so that his process of,
Kumbuka anachosema, anasema kila wakati fanyeni, kila wakati nataka Pasaka ili nishughulike na ninyi.
remember what he said. He said, every time when you do this, every time I want Passover to deal with you.
Kila mwaka nataka Pasaka ili niguse maisha yenu.
Every year, I want Passover to touch your lives.
Kwa Mungu akaanza kushughulika mwaka kwa mwaka.
So God started to deal with year by year.
Na sasa inafika wakati ambao Mungu anataka kuokoa watu wote wa dunia.
And it reached a time which God wants to deliver all people in the world.
Watu wote wa dunia.
All people in the world.
Na kuna mimi sina kondoo.
And there is me who has no sheep.
Una kondoo?
Nope.
Una mbuzi?
Nope.
Sasa Mungu aliwaambia ambaye hana ashirikiane na jirani yake. Sasa mimi na jirani yangu hana, tumeisha.
And God told them, if you don't have, just to share with your neighbor.
Kwa hiyo
And I don't have and my neighbor doesn't have.
sasa Mungu anasemaje?
So what God is saying, how will it be?
Hii itakaaje hii? Na ameshasema kwa neno lake katika Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13.
It has already said by his word. In Colossians chapter 1 verse 13.
Anaenda kutuhamisha, kututoa katika ufalme wa giza
He's going to transfer us from darkness kingdom
na kutuingiza katika ufalme wa nuru.
and to take us to the light kingdom.
Itawezekanaje?
How will it be?
Tunatakiwa tuwekewe alama ili mharibu anapopita,
We need to be put at a mark so that when a destructor comes,
sisi tubaki salama na kesho tuwe huru chini ya nguvu za giza.
we may remain safe. And then we be free from the darkness.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Naweza nikawa naongea na mtu.
Maybe I'm talking to somebody.
Naweza nikawa naongea na mtu.
Maybe I'm talking to somebody.
Sasa ndipo Biblia inaposema Mungu akaona damu za wanyama hazitatosha kutukomboa, hazitatosha kutusaidia.
That's when the Bible says, God saw blood of animals. There will never be enough to deliver us. There will never be enough to help us.
Anatakiwa aitoe
He He need to give out
damu ya Yesu ambaye katika ulimwengu wa mwili alikuwa na nafasi ya juu kabisa.
the blood of Jesus, which in the physical realm, he had a very high rank.
Katika ulimwengu wa roho ana nafasi ya juu kabisa.
In the spiritual realm, he has very high rank.
Nilikuwa na rafiki yangu Mkinga
He had a friend.
kule kwa kina Goodluck kule. Akaniambia kwetu, sasa sijajua kama ni kweli. Wakinga si mko pamoja huko. Akaniambia si kwetu tunatoa kamoja kalee wenzake.
His friend told him that at our home we just give one to take care of others.
Kwa mama mko hapa eh. Jaribu kuambia mume wako una watoto watatu, anasema sasa kwa sababu hatuna hela tutoe mtoto mmoja kafara ili asomeshe hawa. Utakubali? Shindwa. Sasa Mungu anahitaji akatupate sisi, lakini anahitaji akatulipie,
God needs to get us, but he is supposed to pay for us.
anahitaji akatununue
He's supposed to bought us where we have been bounded all years.
kule ambako tumekamatwa miaka yote. Kwa hiyo anatakiwa atafute damu ambayo inatosha kutununua, inatosha kutuweka huru.
So he's supposed to look for blood, which is enough to buy us, which is enough to set us free.
Nayo hiyo damu anayo mwanae wa pekee tu.
And that blood, he has only begotten son.
Na Biblia inatisha sana.
And the Bible is very scary.
Anasema yote yalifanyika kwa huyo, na pasipo yeye hakuna kilichofanyika.
He says everything was done for by him. And without him, nothing was done.
Kwa ni mtu muhimu, ni mtu muhimu.
This is a very, very special person. It's a very important person.
Hivi si unajua na kwako kuna mtu muhimu. Sasa Mungu mtu wa muhimu kwake ni Yesu,
So God, a very specific person to him is Jesus.
na anatakiwa amtoe ili sisi tuwekwe huru.
And he's supposed to give him for us to be set free.
Ndiyo maana ya Pasaka.
That is the meaning of Passover.
Kwa tuko katika kipindi, tuko katika majira ya Mungu ambayo Mungu anafanya malipo
To come out from a season. We are in the God season, which God is paying
kwenye miungu iliyotukamata,
to gods. God is doing payment to gods which have been caught us, to gods which have catch us.
kwenye miungu iliyotushikilia. Unaweza ukasema mimi sijashikiliwa, lakini huwa tukitenda dhambi tu shetani anaanza kufanya kazi kwetu.
You may say that I'm not being held. But if we sin, the devil started to work.
Hata kama umezaliwa na wazazi waliookoka, dhambi moja inatosha shetani kukamata maisha yako.
Even if you are being born to the born again parents, one sin is enough for devil to hold you alive.
Na katika majira haya ndiyo majira yako ya uhuru.
And in this season, it's the season of your freedom.
Tunaposema tunasherehekea Pasaka,
When we say we celebrate Passover,
tunaposherehekea Pasaka tunatangaza ukombozi kwenye maisha yetu.
when we celebrate Passover, we declare redemption in our lives.
Na shetani asingetamani kitu hiki.
And the devil don't desire this thing.
Na ndio maana sikukuu zisizo na umuhimu.
And that's why those holidays which are not specific,
Christmas sio sikukuu ya Mungu,
Christmas is not godly holiday.
ila kanisa tumeiteka.
But the church have captivated.
Yaani kama ukuta wachawi wamejenga hapa, kuna hekalu lao, tukavunja tukajenga madhabahu ya Bwana. Ndicho tulichofanya kwa Christmas. Christmas sio sikukuu ya Ukristo.
Christmas is not a Christianity celebration.
Christmas ni sikukuu ya Mungu jua, Sun God,
It's just a celebration of God's Son,
Mungu wa Kirumi.
God of Roman.
Sasa Rumi tulipoikamata kama kanisa, tukabadilisha vitu vya miungu vyote, tukasema havitakuwepo tena.
When we caught Roman as a church, we changed all God's things. We said they will never be there.
Simaanishi kwamba tunakosea tunaposherehekea Christmas,
I don't mean that we are just doing a mistake when we celebrate Christmas,
lakini tunakuwa tunafurahia ya kwamba tuliwahi kuiangusha miungu ya dunia.
but we celebrate that we have already stricken the gods of the world.
Lakini kuna sikukuu ambazo Mungu ameziweka
But they are very specific celebration which God has put at them, which are very imperative to us.
ambazo ni muhimu kwetu, na ni lazima ujiandae kuzisherehekea sikukuu hizi, maana ni wakati wa Mungu kushughulika na wewe.
And you need to prepare yourself to celebrate them. Because it's God's season to deal with you.
Ndio maana unaona siku ile ya ukombozi wa Wayahudi
That's why you see that redemption of Jewish
ndio siku hiyo ya ukombozi wa mwanadamu.
is the same day of salvation of a human being.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Yaani ile Pasaka ya kwanza, siku ile ya Pasaka ya kwanza ndio siku ile Yesu alitangaza uhuru, na ikaitwa ni siku ya Bwana.
That first Passover, the day of the first Passover, is the day Jesus declared freedom. And it was called the day of the Lord.
Haitaitwa tu Pasaka ya Wayahudi, itakuwa ni siku ya Yesu Kristo kushughulikia madeni yote katika maisha yetu
It will never called just the Passover of Jewish. It will be the day of Jesus Christ to deal with all your debts in your life and to be set free of your life.
na kuwekwa huru kwa maisha yetu. Sasa jiulize, nini ambacho Yesu hajalipa?
Now just ask yourself, what With which Jesus didn't pay.
Kwa kweli kila kitu amelipa.
He paid all.
Na jioni ya leo naanza kukuandaa katika majira haya ya Pasaka.
This evening I'm starting to prepare you. In this season of Passover, just be careful.
Kuwa makini, mwambie Mungu, mkumbushe Mungu juu ya taabu yako.
Just tell God. Just remind God over your problem.
Yeye tayari amelipa, tayari amelipa.
He has already paid. He has already paid.
Kilichobaki sasa ni utoke kwenye nchi ya utumwa uende katika nchi yako ya ahadi.
What has remained is for you to come out from slavery to go to the promised land.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na ninatamani mwaka huu asibaki hata mtu mmoja mikononi mwa shetani.
I desire this year not any person to remain in the hands of the devil.
Ndio maana nimeanza kufundisha mapema ili kila mmoja aelewe jambo hili ya kuwa tuko katika majira ya Bwana,
He could start to teach earlier so that everyone could understand. We are in the season of God.
na hakika Mungu hashindi, na hakuna shetani anayetakiwa kubaki maishani mwako.
And surely God will never fail. And there is no devil who is supposed to remain in your life.
Naongea hivi kwa imani
I'm speaking this by faith that God is able.
ya kwamba Mungu anaweza yote, maana amelipa kila deni ulilokuwa nalo.
Because he has paid every debt which you had.
Anasema kile kitabu kina mihuri 7.
He says that book has 7 stamps.
Ina maana kuna mamlaka kiwango cha 7.
It means there is authority 7 times.
Kuna level ya juu,
There is high level.
lakini shetani anavunjwa
But the devil is being broken for us to become the children of God.
ili sisi turudi kuwa watu wa Mungu, watu wa miliki ya Mungu, wasiozuiliwa na mazingira, kama wale jamaa walivyovuka bahari ya Shamu,
The children of God who can't be hindered by environment. As those Israelites crossed the Red Sea,
kama wale jamaa walivyoishi jangwani miaka 40 bila madhara, kama walivyopata chakula cha kimungu jangwani,
as the Israelites lived in desert, as they got food in the desert,
ndivyo anavyotaka kufanya kwako, ya kwamba baada ya Pasaka hii uanze kwenda kwenye muujiza wako, uanze kwenda kwenye ushindi wako.
that is how he wants to do to us. That after this Passover, you could start to go to your miracle. For you to start to go to your victory.
Inaweza ikawa ni imani yako ya kwamba kweli Mungu ameninunua,
It may be your faith. That is true that God has bought me.
kweli Mungu ameniweka huru, kweli Mungu amenitakasa, kweli Mungu ameniponya.
That God has set me free. It's true God has sanctified me. It's true that God has healed me.
Mimi sio wa gizani tena, bali mimi ni wa Mungu, mimi ni wa Mungu, mimi sio wa giza lile, mimi sio wa aibu ile.
I'm not of darkness again. I'm of God. I'm of God. I'm not of darkness. I'm not of that shame.
Inuka juu sasa hapo ulipo.
Just stand on your feet wherever you are.
Bwana anasema, jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu mwaminifu.
God is saying, just know that God, your God, is the God who is faithful.
Ni Mungu anayeshika agano na rehema kwa vizazi vya hao wamchao na kuzishika amri zake. Huu ni msimu na ni majira ya agano.
This is the season of covenant.
Mungu anataka kujifunua kwako kama alivyo mwaminifu.
God wants to reveal to you as faithful.
Anataka kudhihirisha kila ahadi aliyoitoa kwa ajili yako,
He wants to manifest every promise which he gave over your life.
kila alichokisema kwa ajili ya maisha yako, kila alichokisema kwa ajili ya familia yako, kila alichokisema kwa ajili ya huduma yako, kila alichokisema kwa ajili ya hatima yako, anataka kianze kuonekana.
Everything which he spoke over your life. Everything which he spoke over your family. Everything which he spoke over your ministry. Everything which he spoke over your destiny. He wants to manifest.
Agano la rehema linazungumza juu yako
The covenant of mercy speaking over your life.
ya kuwa hautakiwi kuonewa tena.
That you will never be tormented again.
Agano la ulinzi linakuwa juu yako ya kuwa madhara hayatakupata.
The covenant of protection will be over you. And evil will never catch you.
Mungu anatangaza kukuhifadhi.
God declared to protect you.
Mungu anatangaza kukupa katika ukosefu ulionao.
God declares to protect you or to preserve you in your mistakes.
Mungu anasema anakuimarisha katika upungufu ulionao.
God declares to establish you in your weaknesses.
Mungu anakuimarisha katika matatizo yote ambayo umekuwa ukiyapitia.
God will establish you in every problems.
Amelikumbuka agano lake.
He has remembered his covenant.
Ameikumbuka kazi ya msalaba.
He has remembered the work of the cross.
Amekumbuka tayari alishakununua.
He has remembered that he has already bought you.
Amekumbuka tayari wewe ni mtu wake.
He has already remembered that you are his person.
Inua mikono yako juu.
Just lift up your hands.
Mwambie Bwana asante kwa kuninunua.
Tell God, thank you for buying me.
Asante kwa ajili ya kuninunua.
Thank you for coming to buy me.
Umenipa maisha mapya.
You gave me new life.
Umenipa maisha mapya.
You gave me new life.
Na mimi ninakusihi majira haya, wakati huu, usinipite.
In this season, in this time, don't pass me by.
Mwinulie sauti Bwana kila mmoja.
Raise your voice to the Lord, everyone.
Kwa dakika moja mwinulie sauti.
In 1 minute, just raise your voice.
Mwinulie sauti tu.
Raise your voice.
Mwambie majira haya ya Pasaka uliosema tutakuita na kukuadhimisha katika majira haya, mwaka kwa mwaka, ili tutambue wewe ni Mungu uliyetuokoa.
Tell God, in this Passover season, you said we'll just call and exalt you in this season, year by year, so that to know that you are God who saved us.
Unapozuru wengine, usinipite, usinipite Mwokozi,
Yanaweza yakawa ni maombi yako.
unisikie, unapozuru wengine, usinipite, usinipite Mwokozi, usinipite Mwokozi,
Ee Bwana,
unisikie unapozuru wengine, unapozuru
Unasikia?
unaweza ukawa ni utii wako mbele za Bwana kuinua sauti sasa.
wengine,
Unaweza ukakiri tena maneno haya.
usinipite Mwokozi, usinipite Mwokozi, unisikie, nisikie unapozuru, unapozuru wengine,
Ee Bwana, na mimi
usinipite.
Bwana, tunajua haya ni majira yako,
Lord, we know this is your season.
ni majira uliyoahidi utatutembelea tena,
The season which you have promised that you will visit us.
ni majira uliyosema tukiutafuta uso wako
Season which you said when we seek your face, you will come to us
utarejea kwetu na kututoa kwenye vifungo vyetu.
and take us from every bondage.
Iko wapi ile hatia?
What is that judgment?
Kiko wapi kile kifungo ambacho kimekaa kwenye maisha yetu?
Where is that bond which is in our lives?
Wewe ndio unayeweza kuivunja hilo mihuri na kuiondoa ile hatia na kutuweka huru.
You are the one who can break the scroll and take that judgment and set us free.
Ndio maana tunakuinulia mikono.
That's why we are lifting up our hands.
Ikiwa tulitenda dhambi na utukufu wako ukaondoka kwetu, nafasi yetu ikachukuliwa na shetani, amechukua kila kizuri kwenye maisha yetu,
Even if we were sin and your glory departed from us and our place was taken by the devil, he took everything which was good in our lives.
hatuna namna ya kurejesha, hatuna sadaka ya ukombozi,
We have no way to take it back. We have no any redemption offering.
hatuna chochote cha kufanya ili kuwekwa huru.
We have nothing to do for us to be free.
Tumaini letu ni rehema zako.
Our hope is your mercy.
Rehema zako ziongee, rehema zako ziongee Bwana.
Let your mercy speak. Let your mercy speak, Lord.
Yesu.
Kumbuka rehema, kumbuka rehema.
Remember your mercy. Remember your
Yes.
Kila mmoja mwambie Bwana, kumbuka rehema.
mercy. Just everyone tell God, remember
Kumbuka rehema Bwana.
Usiniache niangamie,
mercy. Don't let me perish.
Kumbuka rehema Bwana.
usiniache niangamizwe.
Don't leave me to perish.
Rehema zako ziongee juu
Kumbuka rehema
May your mercy speak
yangu.
Eh.
Ni kweli tumekuacha, tuliondoka katika njia yako,
over me. It's true, we have gone astray. We went away from your
Yesu.
adui amekuwa na nguvu kwetu.
ways. The enemy has power over us.
Mungu kumbuka rehema.
God, remember your mercy.
Baba kumbuka rehema.
God, remember your mercy.
Kila mmoja inua sauti yako sasa, mwambie Bwana kumbuka rehema.
Raise your voice now. Tell God, remember your mercy.
Mwambie hata mimi nisipitwe wakati huu, iwe ni zamu yangu ya kuokolewa na kuwekwa huru kwa sababu ya kazi ya msalaba.
Even me, don't pass me by. Let it be my time to be redeemed and to be saved because of the work of the cross.
Bwana kumbuka rehema, kumbuka rehema Yesu, kumbuka rehema Bwana.
Just remember the mercy. Remember your mercy. Remember your mercy, Lord.
Kila mmoja mwinulie Bwana sauti, mwambie kumbuka
Everyone lift your voice to God.
Asante Yesu.
rehema, unihurumie Bwana, niondolee kila hati ya
Just tell him, remember your mercy. Have mercy on me.
Unasikia?
mashtaka,
Take away every judgment.
Unasikia?
niondolee kila haki ya shetani
Okay.
Take away every devil's judgment over me.
maishani mwangu, haki ya magonjwa haya, haki ya mateso haya.
The judgment of this torment.
Oh Bwana niondolee.
Lord, take it away.
Mwinulie Bwana sauti.
Raise your voice to the Lord.
Oh, Yesu, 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 Zulu. Naomba usinipite. Unaweza ukamshangilia Bwana. Haleluya, haleluya. Siuongeze tena kelele nyingi za shangwe kwa Bwana. Haleluya. Unaweza ukapiga makofi. Kidogo tu. Yaani kwa kujidai tuna Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Baba yetu wa mbinguni, Baba, jina lako Baba litukuzwe. Baba yangu wa mbinguni, Baba, jina lako Baba litukuzwe. Baba
Baba yetu wa mbinguni, jina lako Litukuzwe.
wa mbinguni, jina lako litukuzwe. We Baba wa mbinguni, Baba, jina lako Baba litukuzwe.
Baba yetu mbinguni, jina lako Litukuzwe.
Baba yetu wa mbinguni, Baba, jina lako litukuzwe. Baba, Baba yetu wa mbinguni, jina lako Baba yangu litukuzwe. Baba, Baba yetu
Baba yetu wa mbinguni, jina lako Litukuzwe.
jina lako litukuzwe. We Baba, hey, wa mbinguni Baba, jina lako Baba, hey.
Baba yetu mbinguni, Litukuzwe.
Wako wapi wanaomfurahia Bwana mama? Aja. We.
Hallelujah.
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 Hallelujah Baba.
Hallelujah.
Lelelelele.
Hallelujah.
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 Hallelujah. Baba. Hallelujah. Hallelujah Baba.
Hallelujah.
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 Hallelujah Baba.
Hallelujah.
Punga namna hii. Hallelujah. Makofi na vigelegele kwa Bwana wa mabwana. Anastahili Yesu. Aya. Wote kama. Siningesikia vigelegele kwa Bwana. Aya. Kofi na vigelegele kwa Bwana wa mabwana. Hale, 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 hale.
Haleluya.
Hallelujah.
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 Haleluya Baba.
Hallelujah.
Haleluya Baba.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Pam ba pa, pam ba pa, ba pa, pam ba pam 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 pam.
Bamba, ba, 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 bamba, ba.
Wale waenzi zile wanaelewa. Pam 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 pa, pam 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 pam. Wanaume wako yeah. Say hallelujah.
Hallelujah, ah, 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 hallelujah, ah.
Ah, hallelujah, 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 hallelujah. Kina dada, kina dada, hey. Hallelujah. Makofi na vigelegele tena. Ashi, ashi, ashi. Aja, aja, aja. Tunarudia tena haleluya. Wanaume wako wapi kina baba? Haleluya.
Hallelujah, ah, hallelujah, ah, hallelujah, ah, hallelujah, hallelujah, ah, hallelujah, hallelujah, ah, hallelujah.
Ah, haleluya. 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 Wako wapi wanaoenda na Yesu? Wanaoenda na Yesu. Yeah.
Naenda na Yesu, naenda na Yesu, Amen. Naenda na Yesu, naenda na Yesu, Amen.
Naenda na Yesu.
Yesu,
Wewe ni mwema.
wewe ni mwema Baba yangu, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Baba, Baba.
Wewe ni mwema. Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema Yesu, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Yesu.
Wewe ni mwema. Wewe ni mwema.
Ah, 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 ah. Hey.
Wewe ni mwema.
Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe.
Wewe ni mwema. Wewe ni mwema.
Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe.
Wewe ni mwema.
Sha.
Wewe ni mwema.
Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Baba.
Wewe ni mwema.
Wa. Ah. Wa. Asa. Ati. Si ningeona unacheza kwa pa. Shida ni. Akadanse. Adanse. Danse. Danse.
Danse.
Danse.
Danse.
Danse.
Danse.
Danse.
Danse.
Danse.
Danse.
Danse.
Danse.
Danse.
Danse.
Danse.
Danse.
Vigelegele kwa Bwana. Zigi, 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 zigi. Zigi, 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 zigi. Aha. Bado, bado, titi. One more time, come on. Ay, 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 ay. Ehe, ehe. Aha. Hallelujah. Baba, Baba ni mwema Yesu Baba. Ah, Yesu, Yesu ni mwema Jehova Shama.
Wewe ni mwema.
Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Baba.
Wewe ni mwema.
Ah, wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Hakuna kama wewe. Ah, ah, ah. Zigi, zigi, zigi. Zigi, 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 zigi. Zigi, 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 zigi. Zigi, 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 zigi. Zigi, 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 zigi.
Zigi,
Sesa, sesa. Sesa, sebene, sesa. Sesa, sesa. Sesa, sebene, sesa. Sesa, sebene, sesa. Hallelujah. Ah, ah. Wote weka mikono yako namna hii come. We, haya, haya. Wapi bezi? Nisikie bezi kimsifu Bwana kwa tuna. Haleluya. Ah, piga gade. Haleluya. Kuna Wamasai humu ndani. Nataka tucheze Kimasai. Haleluya. Haleluya. Ah. Wa, azo, ateka. Ah, mimi sielewi. Lakini tunataka namna hii. Kama haleluya. Wa, azo, aticho. Luka Kimasai. Ah, vigelegele kwa Bwana. Chukua kitambaa chako juu. Unachukua kitambaa juu namna hii. We. Haleluya. Hakikisha kuna kitu hapa. Hakikisha kipo kitu hapa. Haleluya. We. Aya. 1 2 1 2 3. Ah! Yes. 2 2 2 Tuko Bwana. Ah! We! Haleluya! Baba, wewe ni mwema Yesu,
Wewe ni mwema.
wewe ni mwema Baba ya.
Wewe ni mwema.
Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Baba.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema Baba.
Wewe ni mwema.
Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Yesu.
Wewe ni mwema.
Aha.
Wewe ni mwema.
Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Yesu.
Wewe ni mwema.
Ah.
Wewe ni mwema.
Are we let together? Come on. One, two, three, go. Ah, one more time. Come. Bado, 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 come. Ya fananayo, fananayo imela seko na seko. Ni kule Kongo wanasema ya fananayo, fananayo imela seko na ya fananayo,
Yaya fana nayo, fana nayo, imela seko na seko.
aha, fananayo, ya fananayo, yelelele,
Yaya fana nayo, fana nayo, imela seko na seko.
ya fananayo,
Yaya fana nayo, fana nayo, imela seko na seko.
kuti kuti kuti. Ah, wote wote wote, bebere wote namna hii, namna hii, kama kama kama. Cheza wewe kwa Bwana. Tawala milele, oh milele, tawala milele. Bwana tawala milele.
Tawala milele, oh milele, tawala milele yote.
Yelelelele. Yesu tawala milele Baba.
Tawala milele, oh milele, tawala milele yote.
Milele. Atawala milele.
Tawala milele, oh milele, milele yote.
Yelelelele. Tunamalizia namna hii. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. Yesu tawala milele.
Tawala milele, oh milele.
Milele.
Wote twende kama baba, kama baba. Ah!
Pigia Bwana Yesu makofi.
Woo!
Mungu ni upendo kwenye maisha yetu, naye ametupa kumwabudu na kumsifu jioni ya leo. Ni neema ya kipekee na kibali cha kipekee kutoka kwa Bwana. Hakika tumekubaliwa na Bwana. Ninakutangazia mwana wa Mungu, wewe uliyemwabudu Mungu siku ya leo, mwezi huu wa tatu ni wakati wa Bwana kwenye maisha yako. Ni wakati wa Mungu kujidhihirisha kama Baba kwenye maisha yako. Utakapoomba, majibu yako yatatokea. Utakapoamini, udhihirisho wa Mungu utatokea. Mwezi wa tatu utakuwa ni wakati wako wa kuvuna mavuno mengi, hata kumfurahia Bwana mwaka huu wote wa 2026. Wakati dunia inapitia mambo magumu, wakati dunia inapitia majira magumu, haitakuwa kwako kwa sababu ya ibada yako ya leo. Yule uliyemwabudu ni mkuu zaidi ya ulimwengu huu.
Niongee?
Yule uliyemwabudu ni mkuu zaidi ya wafalme wa dunia hii, na yeye ni Mungu akupae.
Ehe. Hapo. Hapo. Hapo.
Ninakuombea katika jina la Yesu, kila mlango uliokuwa umefungwa tangu mwanzo wa mwaka huu ufunguliwe sasa juu yako kuanzia Jumapili ya leo. Unapoianza Jumatatu, unapoiendea Jumanne, unapoiendea Jumatano, unapoendea Alhamisi, unapoendea Ijumaa, unapoendea Jumamosi, unapoendea Jumapili, utukufu wa Mungu uwe juu yako katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Lile wingu lililokuwa na wana wa Israeli litakuwa juu yako katika jina la Yesu. Ule moto uliosimama mbele ya wana wa Israeli utakuwa mbele yako wakati wote katika jina la Yesu. Pokea wokovu wa Bwana katika hatari zote, katika tauni ya magonjwa yanayotisha yanayotangazwa Tanzania, iwe ni korona, iwe ni kipindupindu, iwe ni vita, haitakupata wewe wala watu wa nyumbani kwako, kwa sababu ya yule uliyemwamini. Ninakuombea wiki hii, ninakuombea mwezi huu, ninakuombea mwaka huu. Bwana akakuthibitishe ya kuwa wewe umenunuliwa kwa damu yake ya thamani. Baada ya ibada hii, nuru ya Kristo itageuza maisha yako na utakubalika kwa kila utakaposimama na kuendelea mbele katika jina la Yesu.
Pendo apenda watu, Mungu ni pendo, ni
Hautopingwa wala kuzuiliwa kwa sababu ya yule uliyemwamini Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai.
sikiliza
Wewe ni mbarikiwa, wewe umeinuliwa, wewe umekubaliwa katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
furaha ni pendo apenda. Oh, haleluya. Apenda. Haleluya. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu. Oh, haleluya. Apenda watu, Mungu ni
Mungu ni pendo, anipenda.
Kwenu unasikia hapo?
Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki.